The Pope of the Holy See.
Members of Congress, I have the high privilege and distinct honor of presenting to you Pope Francis of the Holy See. Good luck.
I am most grateful for your invitation to address this joint session of Congress in the land of the free and the home of the brave. I would like to think that the reason for this is that I too am a son of this great continent, from which we have all received so much and toward which we share a common responsibility. Provides us with a good synthesis of your work. Today, I would like not only to address you, but through you, the entire people of the United States. Here, together with the representatives, I would like to take this opportunity to dialogue with the many thousands of men and women who strive each day to do a honest day's work. These are men and women who are not concerned simply with paying their taxes, but in their own quiet way sustain the life of society. They generate solidarity by their actions, and they create organizations which offer a helping hand to those most in need. House of wisdom, forged by experience, and who seek in many ways, especially through voluntary work,
Mpaka sasa wale walioeleza kweli za jumbe za yule malaika watatu wamekuwa wakichukuliwa kama wavumishaji tu wa mambo ya kutisha. Utabiri wao kwamba ukosefu wa uvumilivu wa kidini utatawala katika Marekani, kwamba kanisa na serikali vitaungana kuwatesa wale wanaoshika amri za Mungu, umekuwa ukisemwa kuwa hauna msingi na wa kipumbavu. Imekuwa ikielezwa kwa imani thabiti kwamba nchi hii kamwe haitabadilika kuwa vinginevyo zaidi ya vile ambavyo imekuwa mtetezi wa uhuru wa dini. Lakini kwa kadri swali la kulazimisha utunzaji wa Jumapili linavyoenea kutikisa, tukio ambalo kwa muda mrefu sana lilikuwa likitiliwa mashaka na kutoaminiwa linaonekana kukaribia sana, na ujumbe wa tatu utatoa matokeo ambayo hayajawahi kuwepo huko nyuma. Kupitia makosa makubwa mawili, kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili, shetani atawaleta watu chini ya udanganyifu wake. Wakati kosa la kwanza linaweka msingi wa umizimu, Kosa la pili linatengeneza mkataba wa kukubaliana na Rumi. Waprotestanti wa Marekani watakuwa wa kwanza katika kunyoosha mikono yao kuvuta shimo kubwa kushika mkono wa mizimu. Watafikia lindi kuu la kushikana mikono na mamlaka ya Rumi, na chini ya ushawishi wa muungano huu wa sehemu tatu, nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za dhamiri. Shetani hutenda kazi pia kupitia nguvu za asili kuvuna mavuno yake ya watu ambao hawajajiandaa. Yeye amejifunza siri za maabara ya viumbe vyote na anatumia nguvu zake zote kutawala na kuongoza nguvu za asili kwa hali ya juu kabisa, kwa kadiri Mungu anavyoruhusu. Wakati alipohangaika kumtesa Ayubu, ni kwa haraka kiasi gani mifugo na ng'ombe, watumishi, nyumba na watoto vilifutiliwa mbali. Shida moja ilifuatiwa na shida nyingine, kama ndani ya dakika moja tu. Ni Mungu ndiye anayevikinga viumbe vyake na kuvizingira ndani ya ua, kuviepusha na nguvu za mwangamizi. Lakini ulimwengu wa Kristo umeonyesha dharau kwa sheria ya Yehova, na Bwana atatenda kwa haki kile alichosema kwamba ataondoa mibaraka yake kutoka duniani na kuondoa ulinzi wake kutoka kwa wale ambao wanafanya uasi dhidi ya sheria yake, na kuwafundisha na kuwalazimisha wengine kufanya hivyo. Shetani atatawala wote, hasa ambao Mungu hawalindi. Atawafadhili na kuwafanikisha baadhi ili kusudi aendeleze makusudi yake mwenyewe, na wengine atawaletea tabu, shida na fadhaa na kuwafanya waamini kwamba Mungu ndiye anayewatesa. Wakati akionekana kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Hata sasa yuko kazini. Shetani anatumia nguvu zake katika ajali na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya mioto, katika tufani na dhoruba, katika vimbunga, mafuriko, tufani, katika kuumka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali na kwa njia maelfu, kugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani, na njaa na dhiki hufuatia. Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa na kusababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa ya kuambukiza. Majanga haya yatazidi kuongezeka zaidi tena mara kwa mara na kuleta maafa zaidi. Uangamiaji utakuwa kwa wote, kwa mwanadamu na kwa mnyama. Dunia inaomboleza, inazimia, watu wenye kiburi wanadhoofika. Dunia nayo imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Isaya 24 mstari ule wa 4 na wa 5. Na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja Sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa. Na wale wanaoeleza madai ya amri ya 4 ambayo yanaharibu heshima kwa Jumapili ni wataabishaji wa watu, wanazuia urejeaji wao kwenye fadhili za Mungu kwa mafanikio yao ya kitambo. Kwa hiyo shutuma zile zilizosukumizwa zamani dhidi ya mtumishi wa Mungu zitarudiwa na zikiwa zimejengwa katika msingi ule ule uliowekwa. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, "Je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?" Naye akajibu, "Si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali." Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 hadi wa 18. Wakati hasira ya watu itakapochochewa Kwa mashutumu ya uongo. Watawachukulia mabalozi wa Mungu hatua ile ile ambayo Israeli iliyoasi ilimchukulia Eliya.